Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Rais wa Madagascar Andry Rajoelina, ambaye yupo madarakani kwa awamu ya pili sasa tangu 2018, amemteua jenerali wa jeshi Ruphin Ferdinand Zafisambo kwa waziri mkuu siku ya Jumatatu, wiki moja baada ya kuivunja serikali kutokana na maandamano yanayoendelea kuhusu uhaba wa umeme na maji. Zafisambo amechukua nafasi ya waziri mkuu Christian Ntsay ambaye alifutwa kazi kama sehemu ya hatua ya rais. Jenerali huyo alikuwa mkurugenzi wa baraza la mawaziri la kijeshi katika ofisi ya waziri mkuu hadi uteuzi huo kufanyika. Rais alitangaza uteuzi huo wakati wa hafla ya moja kwa moja iliyopeperushwa kwenye ukurasa wake wa Facebook na runinga ya serikali. Hii ni wiki ya pili tangu maandamano katika nchi ya visiwani ya barani vya Hindi ambapo vijana wanadai uwajibikaji wa serikali kwa huduma duni za umma. Mnamo Jumatatu ya wiki iliyopita, Rajoelina alivunja serikali yake kama njia ya kujibu hasira ya wanarika wa Gen Z, lakini hatua hiyo haikuweza kuwatuliza waandamanaji. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu wasiopungua 22 wamepoteza maisha na zaidi ya 100 wamejeruhiwa katika machafuko hayo. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Shamsa Haji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.